Msimu wa uchaguzi, mashirika mbalimbali kama vile Infotrack, Ipsos na hata shirika la NMG hufanya maoni ya wananchi kuonyesha umaarufu ama udhaifu wa vyama mbalimbali ama wagombea viti mbalimbali, lakini kulingana na wananchi wanasema kwamba umaarufu ama udhaifu wa wagombea viti hao utabainika ifikapo Agosti 9. Lakini tupate tu maoni kutoka kwao. Je, wana imani na tafiti hizi? Ukianza kwa majina yako, tueleze tu kama uko na imani na tafiti ambazo zinafanywa na mashirika mbalimbali kuhusiana na wagombea ama vyama mbalimbali nchini.
Sawa, kwa majina naitwa Juma Saburi. Maoni yangu kulingana na opinion poll ambayo inafanywa kwa wagombeaji nyadhifa na kwa vyama mbalimbali, mimi kwa upande wangu ninaziamini ni za sawa, kwa sababu utafiti huo unafanywa kulingana na wale wafuasi kuangalia, je, wana sapoti chama mrengo gani ama pengine mgombeani yupi, na hiyo inaaminika kwamba ule utafiti unaofanywa unaaminika kwa sababu yule ambaye anaaminika kwamba ndio ana umaarufu zaidi, unapata kwamba inaamsha hisia zile za wafuasi wake, kuwapa morali zaidi kwamba yeye kuna uhakika kwamba anaweza akashinda, na huwa pia inampatia challenge yule ambaye atakuwa yuko nyuma ajaribu kutafuta mbinu ambazo atazitumia ili kuona yule mwenzake ambaye yuko mbele aweze atamshinda kivipi.
Naam, asante sana. Naam, tusonga kidogo. Tukianza kwa majina yako, labda utueleze tafiti hizi ambazo zinafanywa zina athari yoyote katika maamuzi ambao Wakenya watafanya Agosti 9?
Kwa majina naitwa Nabil Hamis, ni mkazi wa hapa Majengo. Kusema la kweli, hizi kura za maoni haimani, hii ni yaitwa kura ya maoni kwa sababu ni maoni ya watu, sio kila mtu ameweza kupiga. Kwa upande mwingine inaweza kuwa iko sawa, kwa upande mwingine haiko sawa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hata ukiangalia uchaguzi ule uliopita, yasemekana fulani waongoza, lakini ikifika siku ya uchaguzi hapati yeye ule ushindi. Sasa vitu vingine tunaweza kusema hii maoni yanachukuliwa tu kwenye barabara, hawaingii ndani ya majumba, kati ndani ya majumba kuna kura nyingi. Kwa hiyo kitu tunachoomba watu wasizitie sana kwenye akili wakiona fulani niongoza, kwa sababu inavunja wale wengine pia morali ya ile kugombania. Angalau vitu kama hivi kwa upande mwingine ile siku ya kura ndio utaweza kujua nani waongoza kikweli. Hii ni maoni tu ya watu, lakini ile kiukweli, ile siku ya kura ndio utajua ule ukweli wa mambo, nani yuko na kura nyingi.
Asante. Kama alivyosema kaka yetu kwamba huenda kiongozi ama chama fulani kikaweza kuongoza katika maoni ambayo yamefanywa, lakini ifikapo wakati wa uchaguzi utapata kwamba mshindi ni mwingine. Je, maoni yako ni yapi?
Asante sana. Kwa majina naitwa Kenneth Nahadola, mimi ni mkaaji wa Mombasa. Kulingana na kura za maoni, upande wangu mimi naweza katika eneo hiyo, na nikiangalia kwa undani hii kura maoni sawa, iko sawa, lakini haistahili watu tutilie nini maanani. Maanake uamuzi lazima upatikane. Unaweza ona kwamba mtu anaongoza, anatoka kule nyuma anaongoza, kama kule nyuma deputy president alikuja akaongoza akaongoza akaongoza, amefika mpaka saa hii mheshimiwa mpinzani wake yuko mbele, anaona kama kura ya maoni haiko sawa, anaona kama mrengo fulani unachangia ama inapeana pesa, yule mtu aweke nini, aweke juu. Lakini kwa ukweli kabisa tungoje tarehe 9 tupige kura tuone mshindi ni nani.
Ukianza kwa majina yako unaweza kutuambia tu labda unahisi kwamba maoni haya yanafikia hata wale ambao wako katika vijiji?
Mimi naitwa Jeremiah Jeremy, na kulingana na ile mambo ya opinion polls, mimi nimeenda tofauti kabisa. Manake kwa kuwa mimi kitu kila wakati wanaiona, lakini naona kama ni ya kufurahisha watu wengine, na nikiangalia kabisa mtu kama Raila tulikuwa tunasema kila wakati yuko na opinion zake ziko mbele, ameshinda, na mara nyingi tena akienda election tukienda kufanya baba hana chochote. Kwa hivyo naona hata saa hii anapewa mbele, anapewa mbele, lakini kesho tena tunasikia tena hana chochote. Kwa hivyo ni kitu ambacho mimi sioni kama hii opinion polls kama ni kitu ya ukweli, na Nimeona kama ni kupaka watu mafuta tu. Na mimi nimeangalia nikaona tena pia vyombo vya habari hii vyetu tunakuwa nayo. Pia kuna mrengo. Mtu kama mimi niulizwe, sijawahi kuulizwa opinion polls, hata siwezi kukwambia huwa inaulizwa akina nani. Huenda ikawa inaulizwa pande ya Western, huenda ikawa ni kule Nyanza province, si Central ama Mombasa. Kwa hivyo inatakikana irotate everywhere. Wakati mimi nitakuja niulizwe, nitasema kweli opinion polls iko sawa, lakini sijaulizwa na mtu yeyote.
Naam, na unahisi kwamba labda hizi opinion polls ambazo zinafanywa, unahisi kwamba zina athari yoyote katika maamuzi wa Kenya watakaofanya tarehe 9?
Hii haina effect yoyote. Manake kama ikiwa sisi huwa tunaangalia mikutano vile mikutano iko, na kama saa hii hata ukiniuliza ni nani, ila ni siri yangu. Yule ambaye yuko mbele mimi huona na mikutano yake vile ambavyo inakuwa. Manake tukienda ya UDA tunaiona vile iko, tukienda ya Azimio tunajua vile iko, hata ingawa iko mkono wa mtu fulani pale, na tunaelewa kwamba sisi mahasira pia tunaweza kuwa maybe usidi uko kwetu.
Asante sana. Na labda tukija kwako tu, utatuambia tu ukianza kwa majina yako, una imani na tafiti hizi?
Kwa majina anaitwa Fadhili Ramadhan, mkazi wa Mombasa. Haya utafiti tunaweza sema vile wenzangu wametangulia kusema, haina uhakika ya moja kwa moja, isipokuwa ni inatia morali kila mrengo na kila sehemu. Kuna maeneo ambayo kwamba kila mmoja anajua ni ngome yake, kama vile UDA ama Azimio, kila mmoja anajua ngome ikia ni ngome yangu. Lakini utafiti kamili itapatikana hapo tarehe 9, kwa sababu wapigaji kura, na tumetangaziwa kwamba waliopiga kura zaidi ni wazee waliokuwa na kura zaidi, wa vijana wana kura ndio, lakini si wengi. Na katika mkutano wa vijana ndio huwa wanajaza kwenye uwanja, na hamaki kubwa ndio wa vijana huwa wanakuwa pale. Kwa hivyo opinion poll ni katika mojawapo ya kupeana morali ya siasa, lakini ukweli ni kwamba kura ya mtu mmoja huwa anaelekeza mahali ambapo anajua.
Naam, asante sana. Naam, hayo ndio maoni kutoka kwa wananchi kaunti hii ya Mombasa, na ukiangalia kwamba kuna baadhi yao wamesema kwamba ni kama kujipaka mafuta, lakini yote 9 10 ni kwamba maamuzi yatafanyika tarehe 9 Agosti, ambapo wananchi wataweza kumteua yule kiongozi wao wanao muenzi, ambao kulingana nao wanasema tafiti hizi haziwezi kulinganisha kwamba ama kutoa uwazi wa umaarufu ama udhaifu wa wagombea hao ama vyama mbalimbali. Kwa sasa ni hayo tu, tutazidi tu kukupakulia mengi zaidi kutoka kaunti hii. Narudi kwako.